Kuna wakati unaingia kwenye matatizo bila kutarajia na kuna wakati unaingia kwenye matatizo ukiwa unajua. Leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu ambavyo unapaswa kuviepuka ili usife mapema. Kuna wakati mwingine unaweza kufa kwa uvivu wako au kwa uzembe wako au kwa makusudi yako. Katika vitabu vitakatifu kuna amri za Mungu, na katika hizo amri za Mungu kuna vitu tumekatazwa tusivifanye. Sasa vitu hivyo endapo utavifanya, adhabu unaweza kuanza kuipokea hapa hapa duniani. Sasa leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu vya kuepuka ili usife mapema. Kitu cha kwanza, usianzishe mahusiano na mke wa mtu au mume wa mtu aliye kwenye ndoa. Ukianzisha mahusiano na mke wa mtu au mume wa mtu, unaweza kupata madhara makubwa, unaweza kufa au ukapata athari nyingine kubwa. Mtu yuko tayari kulinda mahusiano yake kwa njia yoyote ile. Endapo mwanaume atamkuta mwanaume mwenzake akiwa anatembea na mke wake, anaweza kupata hasira akamchoma kisu akamuua. Lakini pia anaweza kupata hasira akamfanyia vitendo vibaya. So usitembee na mke wa mtu kama unahitaji kuishi maisha marefu. Kitu cha pili, usijihusishe na vitendo vya wizi, unyang'anyi, uporaji au utapeli. Ukijihusisha na vitendo vya namna hii, watu wengi tumeibiwa, watu wengi wameibiwa. So mtu anapofika sehemu akasikia kwamba wewe ni mtuhumiwa wa wizi au ni mwizi, ni tapeli, ni mnyang'anyi, ni jambazi, hasira zote zilizomkuta huko atazimalizia kwako. Hata kuacha salama, lazima atakuua. So hakikisha unajiepusha na vitendo hivi, kwani vitendo hivi ni vibaya sana. Hakikisha unajiepusha na ujambazi, utapeli, wizi na vitendo vingine vinavyoendana na hivyo, ili maisha yako yaweze kuwa salama na uweze kuishi kwa muda mrefu. Lakini pia kitu cha tatu na cha mwisho, usiingie kwenye mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Watu wengi wameona ngono ni fashion, wameona kubadilisha wanawake au kubadili wapenzi ni fashion, lakini ni hatari sana. Sasa kuna magonjwa mengi, kuna saratani ya koo, kuna HIV, kuna UTI, kuna magonjwa mengine mengi yanayosambazwa kwa njia ya ngono. So hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, na yani nyinyi nyote mwe waaminifu. Kama kati yenu kuna ambaye si mwaminifu, mnaweza kujikuta mmepata HIV, mmepata magonjwa mengine ya zinaa ambayo yanaweza kupelekea vifo vyenu au udhaifu wenu. So hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja tu mwaminifu, wewe muamini na yeye akuamini. Msitoke nje ya penzi lenu, msiwe na wapenzi zaidi ya mmoja. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejiweka salama na mnaweza kuishi kwa muda mrefu. Asante sana mpendwa mtazamaji.